Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGYMONEY, GIGYMONEY OG. GIGY Money bwana ameweza kufunguka hapa masuala mazito sana ya kijamii kuhusiana na wadada wa mjini, madada mastaa hawa ambao kila siku bwana wanaonekana kwenye akaunti mbalimbali za Instagram huko wakitangaza biashara zao. Unaona bwana kwamba ukipita sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii utakutana na watu wadada wengi sana wanatangaza biashara zao. Kuna mwingine anasema anauza ndizi, kuna mwingine anauza vitumbua, kuna mwingine anauza nguo, kuna mwingine ana duka, kuna mwingine anauza madera, mwingine sijui anauza nini. Alafu hawa wadada kila siku ndo wanaoongoza kwa kupanda ndege kwenda kula bata Dubai, kwenda kufanya masajari, kwenda kufanyaje. Wanaonekana pia kwenye sehemu mbalimbali za starehe hapa ndani ya Tanzania, ndani ya East Africa na huko katika nchi zingine nyingi za starehe, hasa Dubai. Sasa GIGY Money bwana amekuja na kuanza kuwaumbua kwamba bwana, acheni kudanganya watu. Acheni kudanganya watu. Haiwezekani wewe unafanya eti biashara ya nguo ambazo na wengine pia wanazifanya hizo hizo. Wenzako wanalia shida kila siku, lakini wewe ndo unakuwa wewe ndo unapata faida sana, ambaye kila siku unaenda zako Dubai kula bata. Hizo pesa unazitoa wapi? Hizo pesa unazitoa wapi? Hizo pesa wateja wako wewe unawatoaga wapi? Watu wanasema oh, mimi bwana duka langu ndo linanipa pesa za kwenda kula bata mjini. Sasa tumsikilize hapo GIGY Money akiwa anawaumbua hawa wadada wa namna hiyo.
Hapana, wasichana wa mjini mmezidi uongo, unafiki na mauzauza. Yani ukiingia Instagram ni mauzauza, kila msichana kashika tight, karibuni, huyu kashika vitunguu, biashara, huyu kashika matoi, jamani karibuni, tunatimiza haja. Acheni huo uongo. Wewe unafanya biashara wapi? Kwa nini unauza peke yako kila siku? Wewe ndo unapata hela ya kwenda kwa wanyama, wewe ndo una duka lako hilo linakuingizia hela ya kupanda mindege, hilo duka lako wewe. Eneo hilo duka gani? Mbona mimi sipandi hizo ndege? Duka gani bwana? Afu unawaambia watu unapa inspiration. Mimi nilikotoka ni mbali sana, haikuwa rahisi, nilianza na 3,000. Subutu. Wewe 3,000 ushamsaidia nani? Mnapenda kutudanganya, acheni kudanganya watoto wa watu. Mtu aamini 3,000 inaweza kumsaidia. Wewe unadanga, sema mimi nadanga. Hakuna mtu atakufunga, ni wako huo. Wako tunaazimana. Una mtu unamgongea. Eti mimi yani God have been good to me. Ni good kweli kakuweka, mnatumika. Kauli yenu mnayoiaminia, been working so hard, ndio mlipojimaliza kujifunza wa hard. Vyote ni hard. Hata hizo mnazozipitia zenyewe ziko hard. Acha ni kudanganya watoto wa watu. Mtu atoke huko ajitafutie milioni 5 yake akafungue duka, atavaa mwenyewe hizo nguo. Maduka mjini yashakuwa mengi, maana sinza watu wanavunja nyumba anatengeneza frame. Wote tutavaa tu, tusile, tusitengeneze maisha, tuvae tu. Yaani wewe nani uuze kila siku? Yaani wewe vunja bei unazongua 5,000 5,000, ha?
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, huyu hapa anajiita Toby Mavoice akaja akasema, mimi binafsi GIGY Money nampenda sana. Kuna akili huwa anafumbua juu kwamba kuna kaakili huwa ananifumbua juu ya haya maisha ya ndugu zetu wasanii. GIGY Money kafungua duka la nguo za watoto Buza pale, hajaficha picha za location yake, kaweka wazi. Big up sana dada GIGY Money, sema nitafute, kuna mchango wa maana sana wa mimi na wewe, nataka tufanye. Mwingine akaja akasema huyo atakuwa ni Nifa huyo. Kwamba bwana Nifa ni mdada ambaye by the way anashughulika pia na mambo ya kuuza nguo na nini. So ndo mdada ambaye pia anaonekana kwenye viwanja anakula bata, anakula starehe, anakula nini. Kwa wanawake hili dongo watu wanasema linamlenga Nifa. Lakini Nifa watu wengi wanampongeza kwamba bwana ana wateja. Ndio maana hata kipindi kile ambapo Paula anaonekana anajibu watu hovyo hovyo, Paula anawaambia watu kwamba hivi nyie mnataka niwauzie nguo kwa 20,000 20,000. Wakawa wanamwambia kwamba hebu angalia Nifa anavyofanya kazi yake, angalia Nifa anavyofanya biashara yake, nguo zake za bei che, nguo zake za bei safi, Nguo ni nzuri pia nini. Kwa maana yake Niffer inawezekana akawa na wateja na kweli anapata hela, ndio maana watu wanamsifia. Yakaja akasema kwamba huyu atakuwa ni Niffer kabisa. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba mbona kama unamsema Niffer? Watu wanamlenga sana hapa Niffer. Yakaja akasema kabisa kabisa. Sasa hii ni kweli kabisa, akamlenga huyo huyo. Kwa sababu kwamba yani ni mule mule, kwa sababu kwamba ni kweli wenzao wanaona mbona kwamba wenzao wanaona mbona wengine wanafanikiwa, wao wakijaribu wanashindwa. Wanajiuliza nimekosea wapi, mbona mimi sifanikiwi? Kumbe wanadanga bwana. Yani ni kama Bakhresa na Mo, anakwambia alianza na karanga kilo moja, wewe jaribu sasa uone kama utafanikiwa. Yakaja akasema jamani, ila maduveti yanalipa sana jamani. Yakaja akasema kwamba yanalipa ukiwa unafanya delivery mpaka chumbani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hizi biashara bila tu vitu vitu hutoboi. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY wewe nyamaza tu. Kwamba wewe nyamaza, umeshazeeka, muda wako umeshakwisha, acheni watoto wakule raha zao bwana. Kwa sababu kwamba nilikuwa simkubali sana huyu dada, ila leo rasmi nimeanza kumuelewa, kumbe waga na akili sana yani. Kwa sababu kwamba wadada wa mjini wakichoka kudanga wanaanza kuuza nguo. Jamani, mtuache, maduka ni mengi sana. Yakaja akasema kwamba no creativity kabisa, kila mtu anauza nguo, nani atanunua sasa? Kwa sababu kwamba Niffer leo utakoma. Yakaja akasema du, ni yeye mtupu, bora GIGYMONEY aseme. Kwa sababu kwamba huyu dada ajengewe sanamu lake pale posta. Kwa sababu kwamba mzigo mupya kesho kwa Nice Store. Yakaja akasema kwamba hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Wewe mwingine pia akaja akasema kwamba haya sasa mbishane na GIGYMONEY gwiji. Kwa sababu kwamba wengi wanatoa hapa ameandika matusi. Kwa sababu kwamba wengine uzeni firigiso jamani na mihogo inalipa sana. Kwa sababu kwamba mwenyekiti wa wadangaji katoa neno. Kwa sababu kwamba katika siku GIGYMONEY ulioongea pointi basi ni leo. Kwa sababu kwamba kweli wanadanga sana Dubai. Kwamba wanadanga sana Dubai na Mauturuki huko. Kwa sababu kwamba hili dongo sio bure, lazima kuna mtu linamhusu. Yakaja akasema kwamba hapa mbona kama hajafunguka naye. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.